Idris Sultani leo ameshare habari ya movie ya SLAY kurejea tena kwenye platform ya Netflix. Utakumbuka iliondolewa siku chache baada ya kuwekwa, na ni kwa sababu kuna malalamiko yalikuwepo kuwa kuna nyimbo zimetumika humu ndani bila makubaliano, nyimbo ambazo zinamilikiwa na msanii mwingine. Sasa hii ni sababu ambayo ilipelekea movie hii kuondolewa kupitia platform hii, na imekuwa ni kipindi kirefu kama unakumbuka tangu imetoka. Kwa hiyo imerejea tena kwa mara nyingine kupitia Netflix. Sasa Idris ameweka cover hii unayoitazama hapo ikiwa inaonyesha picha yake, alafu imeandikwa SLAY now streaming on Netflix, and then ameandika we are back so what's up, akaweka emoji ya moto, akawatag pia Netflix South Africa, na hapa chini amemalizia kwa kuandika tunachapa comment za moto hapa chini au za bendera au zote. So kwa wale ambao pengine hawakupata nafasi ya kuitazama movie hii kipindi kile imetoka, sasa hivi unaweza kwenda kuitazama kupitia platform hii ya Netflix. Na unafahamu Idris bwana ndo msanii wa kwanza kutokea hapa Tanzania kupata nafasi ya kuonekana ama kushiriki katika kazi ambayo imeonekana kupitia platform hii ya Netflix. Na hivi karibuni kumekuwa kuna habari zingine nzuri sana kwamba Diamond Platnumz naye pia Zari the Boss Lady, of course Zari sio Mtanzania, ila nao wataonekana kupitia reality TV show itakayo onekana kupitia platform hii ya Netflix. Kwa hiyo ni good news kwa industry yetu ya hapa Tanzania, kwa maana ya mastaa wote, muziki pia movies kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia naona kama kuna mwanga mzuri pengine huko mbeleni tutaona ongezeko la kazi nyingi sana kutokea hapa Tanzania zikipata nafasi ya kuonekana kupitia platform hii ambayo ni miongoni mwa platform kubwa sana na zenye heshima duniani. Lakini kuna habari mbaya ambayo nilikutana nayo ni kama wiki kadhaa kama sio miezi iliyopita kwamba lugha ya Kiswahili imeondolewa kwenye platform hii ya Netflix. Hicho ni kitu kibaya sana kwa sababu pengine tunazidi kutengwa mbali na platform hii, labda kwa sababu ambazo wao wenyewe wameziona zilizopelekea kuamua kukiondoa Kiswahili. Lakini pengine huko mbeleni kutoka kuna mabadiliko makubwa sana kama nguvu yetu pia itaonekana na wao wataona potential ya wazungumza Kiswahili kupitia platform yao hii. Anyway, chukua time yako kwenda kuitazama SLAY kupitia platform hii ya Netflix, na hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza kaendelea kusupport wasanii kama Idris na wengineo kwa vile ambavyo wanavifanya, ili tuweze kuona tunasogea mbele zaidi kwenye sehemu ambazo zamani ilikuwa ni ngumu kuzifikia, au sio? Nikufahamishe kwamba SNS sasa hivi tuna blog ama tumerejea kupitia blog yetu, ambapo pia tunaweka habari nyingine ambazo hazipo hapa YouTube. So tembelea kupitia www.sns.co.tz kuona habari nyingine nyingi na kali ambazo hatuziweki hapa, ila zipo kupitia blog yetu. Lakini kama hujatufollow kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, huko kote tunatumia kama Simulizi na Sauti. Usiache nafasi, andika Simulizi na Sauti, utatupata katika platform hizo zote. Lakini pia subscribe hapa SNS kwa kuendelea kupata taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.